Bana kwenye sakata zima la burudani. So kama utakuwa unakumbuka siku za hivi karibuni, pia msanii Harmonize alikuwa ameweza kutangaza kuwa hatagombania ubunge huko Tandahimba, lakini bana hatujajua labda kitu gani ambacho kimetokea. So Harmonize ameweza kuachana na habari za kutaka tena ubunge. Sasa unaambiwa Harmonize amevunja ukimya kuhusu safari yake ya kisiasa kwa mara nyingine tena kupitia posti yake ya Instagram leo Juni 30, 2025. Harmonize ameongea uwazi kuwa hatogombea tena ubunge kwa Tandahimba licha ya kuwa aliwahi kuonesha nia kwa miaka ya nyuma akihamasishwa na hayati Rais John Magufuli. Katika maneno yake, Harmonize amesema hawezi kuwa sehemu ya siasa kwa sasa, kwani hawezi kuacha kusema mambo kwa uhuru wake wa kisanii. Ameandika v Harmonize. So ameandika simuoni Konde Boy, kwa ninavyoona hata kusema bombo clat sitoruhusiwa. Tandahimba, chagueni kiongozi bora atakaye msaidia rais wetu miaka 5 ijayo. I'm angry for the Grammy, more success. Kauli inayoonyesha kuwa msanii huyo bado ana ndoto kubwa za kimataifa na anaelekeza nguvu zake kwenye muziki na mafanikio ya juu kama tuzo za Grammy. Swali ni je, tumchukulie Harmonize kama msanii aliyekwepa jukumu la kisiasa au kama mtu mwenye hekima aliyetambua nafasi yake sahihi katika kizazi hiki cha wasanii wenye ushawishi mkubwa na yao katika uongozi? Bado ni hoja inayohitaji tafakuri ya kina. So nafikiri hao ni moja ya machache tuliobahatika kuwa nayo kumuhusu Harmonize. So kama utakumbuka siku za nyuma alikuwa amedai atagombea ubunge katika jimbo la Tandahimba huko Mtwara, lakini this time bana ndo kama hivyo mwenyewe amefunguka akidai atakosa uhuru wa mambo yake ya kisanii. So anavyodai kuwa hatashindwa hata kusema bombo clat kama ilivyo kauli mbiu yake na ngoma zake ambapo zinakuwa zinaanza huwa anasema bombo clat. So vitu kama hivi hapo. So muda utakuwa na kipi cha kusema, basi hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share. So subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.